Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Naam, kama tulivyoafikiana au kama tulivyokubaliana kwamba leo biidhnillahi alkarim tutaanza kitabu hichi cha Durus al-Lughati al-Arabiyya li ghairi an-natiqina biha al-juz'u al-awwal. Juzu ya kwanza, ad-darsu al-awwal, darasa la kwanza. Hadha, huyu. Hadha hii ni ismu isharatin lilmufradi almudhakkari alghaibi alaqili wa ghairi alaqil, kwamba hadha ni jina la kuashiria kitu kilicho karibu kimoja, kilicho na akili na kisicho na akili, cha jinsia ya kiume, kimoja kilicho karibu chenye akili na kisicho na akili. Kwa hiyo sema hadha kama mtu tunasema huyu wa jinsia ya kiume, au hadha kama kitu tunasema hiki cha jinsia ya kiume. Maana vitu pia vinaenda kwa jinsia. Sema hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha masjidun, huu ni msikiti, kwamba unauashiria ukiwa karibu. Hadha babun, huu ni mlango. Hadha kitabun, hiki ni kitabu, kwamba kikiwa karibu. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha miftahun, huu ni ufunguo. Hadha maktabun, hadha maktabun, hadha maktabun, hii ni meza ya kuandikia, ile meza ya kuandikia. Hadha sarirun, hiki ni kitanda. Hadha sarirun, hiki ni kitanda. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Tunaenda katika kuuliza, unasema ma hadha, ma hadha, nini hiki? Ma hiyo ni ismu al-istifham li ghairi al-aqil, kwamba jina la kuulizia kitu kisicho na akili alafu chenye jinsia ya kiume. Kwa hiyo ukisema ma hadha, kwamba unaulizia kitu kisicho na akili alafu chenye jinsia ya kiume. So ma hadha, nini hii? Nini hii? Sema hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha baitun, je, hii ni nyumba? Kadhalika hiyo hamza ni harfu al-istifham, hamzatul istifham, hiyo hamza ya kuulizia vile vile. Hadha baitun, je, hii ni nyumba? Kama sawa na kusema hal hadha baitun, je, hii ni nyumba? Zote sawa. Kusema hadha baitun, je, hii ni nyumba? Unauliza. Naam, ndio. Hadha baitun, hii ni nyumba. Ma hadha, nini hii? Hadha qamisun, hii ni nguo, hii ni kanzu. Qamis ni kanzu, mlengea hata shati pia inaitwa qamis. Hadha sarirun, je, hiki ni kitanda? La, hapana. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hadha qalamun, je, hii ni kalamu? Unauliza kitu kiwa karibu. La, hapana. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Ma hadha, nini hii? Hadha najmun, hii ni nyota. Hadha najmun, hii ni nyota. Tamrin, zoezi la somo la kwanza. Ma hadha, nini hii? Utajibu kwa mujibu wa picha. Ma hadha, nini hii? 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 Kwa hapo ufunguo. Ma hadha, unasema hadha miftahun, huu ni ufunguo. Ma hadha, nini hii? Hadha kitabun, hiki ni kitabu. Ma hadha, nini hii? Hadha qalamun, hii ni kalamu. Ma hadha, nini hii? Hadha babun, huu ni mlango. Ma hadha, nini hii? Hadha masjidun au hadha baitun. Hadha baitun, hii ni nyumba. Ma hadha, nini hiki? Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Tamrin, zoezi namba 2. Hadha baitun, je, hii ni nyumba? Kama kweli utasema naam, kama sio utasema la, hapana. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Hadha miftahun, je, huu ni ufunguo? Sema la, hapana. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha qamisun, je, hii ni kanzu? Naam, ndio. Hadha qamisun, hii ni kanzu. Hadha najmun, je, hii ni nyota? Naam, ndio. Hadha najmun, hii ni nyota. Tamrin namba 3, zoezi namba 3. Iqra waktub, soma na uandike. Iqra waktub, soma na uandike. Hadha maktabun, hii ni meza ya kuandikia. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha sarirun, hiki ni kitanda. Ma hadha, nini hiki? Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hadha baitun, je, hii ni nyumba? La, hapana. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Ma hadha, nini hiki, nini huu? Hadha miftahun, huu ni ufunguo. Tunaenda hapo kipengele kinachofuata, man hadha, nani huyu? Hapa sasa namuulizia mtu aliye na akili. Ukisema ma hadha inakuwa kwa kitu kisicho na akili chenye jinsia ya kiume. Lakini ukisema man hadha, nani huyu, kwamba namuulizia mtu mwenye akili. Sasa hapa hadha mtu wa kiume huyu.
Man hadha, nani huyu? Hadha tabibun, huyu ni dokta, ya daktari. Man hadha, nani huyu? Hadha waladun, huyu ni mtoto, mtoto wa kiume. Man hadha, nani huyu? Hadha talibun, huyu ni mwanafunzi. Ahadha waladun, je huyu ni mtoto? La, hapana. Hadha rajulun, huyu ni mtu wa kiume. Rajulun ni mtu wa kiume mkubwa. Ma hadha, nini hiki? Hadha masjidun, huyu ni msikiti. Man hadha, nani huyu? Hadha tajirun, huyu ni mfanyabiashara. Tajirun ni mfanyabiashara, sio tajiri. Tajirun ni mfanyabiashara. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Ahadha kalbun, je huyu ni mbwa? La, hapana. Hadha qittun, huyu ni paka. Hadha himarun, huyu ni punda. Ahadha himarun, je huyu ni punda? La, hapana. Hadha hisanun, huyu ni farasi. Wama hadha, na nani huyu? Hadha jamalun, huyu ni ngamia. Ma hadha, nani huyu? Hadha dikun, huyu ni jogoo. Kwa umeona zile zote zisizo na akili natumia ma. Man hadha, nani huyu? Kwa mtu natumika man. Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Hadha qamisun, je hii ni kanzu? La, hapana. Hadha mindilun, hii ni reso, kile kitambaa cha reso au kitambaa hata kama kitambaa tu inaitwa hivyo mindil, kitambaa kile au reso. Tamrinun, zoezi. Iqra waktub, soma na uandike, bali sisi tunasoma tu. Ma hadha, nini hii? Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Man hadha, nani huyu? Hadha tabibun, huyu ni dokta. Hadha jamalun, huyu ni ngamia. Ahadha kalbun, je huyu ni mbwa? La, hapana. Hadha qittun, huyu ni paka. Ahadha dikun, je huyu ni jogoo? Naam, ndio. Hadha hisanun, je huyu ni farasi? La, hapana. Hadha himarun, huyu ni punda. Hadha mindilun, hii ni leso. Hadha waladun, ahadha waladun, ahadha waladun, je huyu ni mtoto? Naam, ndio. Man hadha, nani huyu? Hadha rajulun, huyu ni mtu wa kiume, mtu mkubwa. Inshallah taisha hapo, tutakuja kuanzia darsu thani, darasa la pili, dhalika, kuashiria mtu aliye mbali yule. Tumesoma hadha ya karibu, lakini tutakuja kusoma darasa ya pili, dhalika, yule, insha Allah taala. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.